Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika somo letu la 10 tukiwa katika siku ya Jumapili, ambao somo letu la 10 lilikuwa linasema agano na mpango makini. Hivyo basi, kabla tujaanza siku yetu ya Jumapili, tufunge macho tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi hata wakati huu. Tunajiweka mkononi mwako tunapoendelea kujifunza mwongozo wako, kujifunza Biblia. Roho wako akatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Siku ya Jumapili ambayo ina kichwa cha somo kinasema kitabu na damu. Kitabu na damu. Ni kama maneno machache sana, lakini yamebeba maana kubwa sana katika wokovu wetu. Walimu, karibuni. Tunapoongelea kitabu na damu inaongelea nini haswa?
Kwenye kitabu na damu nadhani ukisoma hilo fungu la Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 8 tutapata picha. Tutapata kwanza utangulizi wa nini ambacho tutakuwa tukikigusia. Kutoka 24 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Tuanzie wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe 6. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyuzia juu ya madhabahu. Na 7 anasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutayatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyuzia watu, akasema, ile ndiyo damu ya agano aliyoifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Amina.
Amina.
Sasa tunaona, yani unajua unavyoendelea kwenda ni kama vile unajua ukiona ramani, ushawahi kuona ramani ya nyumba ambayo umecholewa mchoro, inakuwa na ile mchoro wa nje jinsi itakavyoonekana, alafu sasa unaingia ndani. Sasa tunaingia kwenye nini zile wanasema specifics, yani kwamba kutakuwa nini, wapi, kitakuwa na size gani, kitakuwaje, kitafanyaje hivyo. Sasa ndo mpango makini unavyokuwa kwamba sasa Mungu amewapa sheria afu akawapa kanuni, alafu sasa hapa anatoa nanili, ni kama demonstration. Ni kama vile anawapa demonstration ya zaidi kwamba sasa nitatimizaje wokovu wenu, kwamba sasa hivyo kwamba sheria hii ni nzito. Na pia tunaona sheria hizi kuziishi lazima zitatuweka karibu na Mungu, lakini ili tuwe karibu zaidi na Mungu lazima kuwe na mpango mwingine wa karibu zaidi. Na huo mpango tunaona kuna vitu vitatu ambavyo vinatokea hapa. Vitu huenda vikawa zaidi ya vitatu. Kwamba kwanza wameitwa pamoja, sio? Ehe, kwenye hizi kuna nguzo, kuna hizi ni nguzo au ni madhabahu yametengenezwa 12 kunini kuashiria makabila yao. Lakini pia kwenye hiyo nanili tunaona kuna maneno ambayo Musa anayaongea na wana wa Israeli wanaitikia kwamba tunapokea na tutayatenda yale ambayo Bwana amesema, kwamba hili tayari ni agano. Lakini damu ni ya nini? Je, damu ni ya nini? Hem, tuambie kaka Machimu, maana kuna damu ambayo tunaona nusu imenyunyizwa kwenye hizi nini hizi nasema nguzo 12 ambazo zimewekwa na nyingine ikapakwa kwa ikanyunyuziwa juu ya vichwa vyao.
Asante. Ni kweli ukisoma katika labda turudie hapo Kutoka 24 mstari wa mtazamaji ni mstari wa sita.
Anasema Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu na nyingine alinyunyiza juu ya watu hawa. Ukisoma 8 anasema akawanyunyizia watu. Sasa na maana yake ni kwamba hapa tunasoma kitabu na damu ya damu ya agano. Maana yake alisoma kitabu kwanza. Unajua huwezi ukampa mtu ukamwambia mtu kwamba fanya hiki kabla hajakisikia. Lazima umpe alitoa kile Bwana alichosema. Alipokitoa wakasema watafanya. Maana yake hapo wamefanya agano. Sasa hatua inayofuata kwamba kukifanya kile kitu hawatakifanya kwa nguvu zao. Watakifanya kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja alikufa. Watakifanya kwa sababu kuna mmoja alikufa. Na ndio maana anasema maana ya damu ni kwamba ni kwa ustahili wa Kristo pekee ndipo Israeli wangeweza kufuata maagizo ya nani? Ya Mungu.
Mungu.
Yaani ni kwamba hakuna mtu ambaye atakuja simama aseme kwamba unajua nimetoa sadaka leo neti kabisa. Nimeweza bana. Nimeweza kuliko wewe. Lakini ni kwamba ile nafasi ya kutoa sadaka nani alifungua ule mlango? Kwa sababu tulikuwa hatustahili ule mlango wa kutoa sadaka ulikuwa umefungwa. Aliyefungua ni Yesu, kwamba mimi nakufa na ufungua mlango wa wewe kukutana na mimi. Kwa hiyo aliufungua kwa gharama ya nini? Ya damu. Sasa maana yake matendo yote unayofanya kwa sababu yamelipiwa damu. Yaani ni kama kwamba tusemeje kwamba yani unaenda mfano hotelini kula, lakini chakula kimeshafanyaje? Kishalipiwa. Hata ukiagiza tu hata toothpick. Sio useme si nimeweza kuagiza toothpick leo. Kumbe ishalipiwa ile. Ukiweza ukiwa unaimba vizuri, usio ukasema anaimba vizuri, ishalipiwa. Umehubiri vizuri. Kwa hiyo katika hii siku kitabu na damu tunaona kwamba damu ya ng'ombe iliwakilisha nini? Yesu Kristo. Na kitabu maana yake ni maagizo yale ambayo waliagana na yakathibitishwa kwa damu, na ile damu ikanyunyuziwa juu yao kwamba wataishi kwa sababu watastahili uhai kwa sababu ya nini? Ya damu, kwa sababu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo naweza kuongezea pia kwamba naomba niongezee tu kwamba tujue kwamba asili yetu ya binadamu ni dhaifu na ni nyonge na yenye asili ya dhambi. Yaani asili yetu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa nini sasa ndio maana lesoni iliyopita kwa nini iliwekwa sheria? Kwa sababu asili yetu ndio ilivyo. Ndio maana tukienda kusoma hapa anasema kwamba kuthibitishwa kwa agano pale Sinai ilikuwa ni kuimarisha uhusiano maalumu ambao Mungu alitaka kuwa nao na watu wake. Anasema katika sherehe hiyo watu walipaza sauti zao mara mbili kwamba watamtii Mungu katika kila jambo alilotaka. Maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Walitangaza, walimaanisha hivyo na pia lakini hawakujua hali yao ya kukatishwa tamaa upesi. Lakini nyuma hapa anasema hivi, kuna kitu ambacho ameongelea hapa. Anasema hivi, anasema Yesu alisema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Mungu havutiwi tu na tabia zetu za kimaadili, mafundisho sahihi, au seti za matendo yanayofaa, lakini zaidi ya yote na uhusiano binafsi wa karibu sana. Taasisi zote mbili za uumbaji zinahusu uhusiano wa kwanza kuhusu uhusiano wa wima na Mungu, yani Sabato, na ya pili kuhusu uhusiano mlalo kati ya wanadamu, yani ndoa. Yani kuna taasisi mbili, Sabato na nini? Na ndoa. Nataka tu niziongelee hapa. Kwa taasisi zote mbili hizi zipo na zitaendelea kuwepo hadi milele. Zinahusu maagano. Taasisi ya Sabato na taasisi ya ndoa, na zote wanasema kwamba zitaendelea kuwepo na hata milele.
Asante. Kumbe tunakuja kujifunza kumbe Japokuwa sisi hatutaki kuweza kukubali kuhusu asili yetu ya udhaifu wa dhambi ambayo inaweza ikatupelekea kutenda dhambi, bado tuna mwelekeo wa asili ya kuelekea kutenda uovu. Kwa hiyo kumbe tunahitaji nguvu kubwa sana ambayo iliyoko nje kuweza kutenda mambo mema ya kuweza kumpendeza Mungu. Na yote haya yanaweza kutokea juu tu, kutokana na neno la Mungu na kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kumpendeza Mungu wetu. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa ni muhimu sana kwa wana wa Israeli na wanadamu wa kipindi kile kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kwa kipindi kile ilivyokuwa Sinai. Sio kwao tu, hata hivi leo sisi pia tunahitajika kuwa karibu sana na Mungu ili tuweze kumtendea Mungu yaliyo mema na sio kutenda dhambi ambavyo inavyokuwa rahisi kwetu kuweza kuelekea katika upande huo. Basi hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo inasema kitabu na damu. Tuendelee kubarikiwa, usikose kesho katika siku ya Jumatatu. Basi tunapoenda kufunga somo letu tufunge kwa ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, nasema asante kwa kuwa pamoja nasi kwa wote hawa ambao tumejifunza. Akatusaidia maishani mwetu na katika wokovu wetu. Haya yote tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.